Siku ya jana kamati ya tuzo nchini Tanzania ilitoa watu wanaowania tuzo TMA, Tanzania Music Awards, ilitangaza baadhi ya wasanii ambao wanawania vipengele mbalimbali. Moja kati ya kipengele ambacho kilisemwa siku ya jana ni pamoja na msanii bora wa kiume, ambapo tulimuona kuna Diamond Platnumz, tulimuona kuna Marioo, tulimuona kuna Alikiba, tulimuona kuna Harmonize, tulimuona pia Jay Melody. Sasa kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tuzo hizi zimekuwa zikizungumziwa sana na baadhi ya wasanii kuonekana kuto kuridhishwa na mfumo ambao TMA Awards huwa unakuwa unautumia huo utaratibu. Sasa siku ya jana Rayvanny hakusita usiku ule ule kukosoa na kushukuru pia kwa kile kitu ambacho alikiita ni juhudi za serikali ambazo zimekuwa zikifanyika kwa ajili ya kusapoti mziki, lakini yeye akaomba kutolewa katika tuzo hizo na kwamba anaomba asihusishwe kabisa. Na sio Rayvanny tu, kama unakumbuka pia hata tuzo zilizopita msanii Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba anaomba asihusishwe kwenye hizo tuzo. Sasa siku ya leo ni kwamba msanii wa hip hop nchini Tanzania Rosa Ree siku ya leo pia anaingia kwenye headline baada ya kulalamikia sana TMA, Tanzania Music Award, kwamba anashukuru sana kuwekwa kwenye msanii wa kike wa hip hop, lakini kitu ambacho kinamsikitisha ni kwamba yeye nyimbo yake ya Mama Omolo haijawekwa kuwania nyimbo bora. Sasa kama unakumbuka, hii ni nyimbo ambayo aliitoa kama diss track ambayo alikuwa anamjibu Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya, ambaye alisema kwamba Tanzania hakuna msanii wa hip hop na kama yupo basi alitaka kusikia watu wa hip hop wakijibu. So Rosa Ree ni miongoni mwa wasanii ambao walimjibu Khaligraph Jones baada ya kutoa ile diss track. Ilikuwa ni ngoma ambayo ilienda viral sana. So haikuishia hapo tu, Rosa Ree akaja akaachia ngoma ya pili ambayo mle ndani aliimba Kikenya kumuonyesha kwamba Khaligraph Jones kwamba wao ni wakubwa kiasi gani. Huyu hapa Rosa Ree akiwa analalamika kuhusiana na nyimbo ya